Kumletea kombe hiyo marehemu. Baadaye ya kumletea kombe mama kumkabidhi, tutaenda kwenye kaburi la marehemu Magufuli, tutamkabidhi naye kombe. Ndio nia yetu na dhumuni letu, na imani kwamba mwandishi, na kuhakikishia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo kombe linakuja Tanzania.
Kombe Simba mnalileta kombe.
Ndio.
Watani zenu Young Africans walikuwa wanatamba kwelikweli baada ya kufika wao fainali na kuvaa medali. Unawaambiaje?
Walicheza na nani? Nikuulize mwandishi, walicheza na nani? Kabla ya kufika fainali walicheza na nani? Wako wapi?
Mbagala.
Wameshuka daraja.
Mbagala.
Wameshuka daraja. Kwa hiyo timu walizocheza nazo ni mteremko, timu ambazo zimeshuka daraja.
Utakuwa ujipapase muda wote.
Lakini sisi tumecheza na klabu ambazo ni giant katika Afrika. Sisi tumecheza na wanaume wenzetu, ndio tofauti ya wao na sisi. Sisi hatua tulizopita, tumepita hatua za kuzifunga timu kubwa katika Afrika.
Mbagala mwanangu.
Ndio maana leo wapo Gombani, sisi tuko kimataifa.
Sawa sawa.
Ndio tofauti ni hiyo.
Sawa sawa, tumeona Mwalimu Fadlu amevunja rekodi ile ya robo robo, sasa anaenda nusu. Labda inaweza kuwa ni mwendelezo kwa Simba Sports Club. Sasa tushuhudie kwamba kila wanapokuwa wanapotinga kwenye michuano hii wanaenda sasa hatua hizo kama nusu, wanaenda fainali.
Sisi mwandishi, kihistoria robo fainali kwetu ilikuwa ni kawaida tu miaka 6 iliyopita. Kwa hiyo kuingia robo ilikuwa kawaida, tulikuwa naitafuta nusu, na Mungu ametujalia tumeingia fainali na tumekuja na kombe. Kwa hiyo mwendelezo wetu ni huo huo, sisi haturudi nyuma. Mimi nasema kwamba simzungumzii mchezaji mmoja. Mimi mwandishi nazungumzia timu kwa ujumla. Timu yangu ni imara, wote kwangu ni sawa. Kikosi chote cha Simba ambacho kimecheza leo na ambao wako nje ya pitch, tuna timu imara kwa ujumla. Kwa hiyo hatuwezi kumsema huyu mzuri, wote kwangu ni wazuri.
Mwarabu. Mwanzoni mwa msimu Simba ambavyo mlivyokuwa mnawatambulisha wachezaji wenu, kuna baadhi ya wachambuzi walibeza kuibeza Simba hasa katika hatua ya fainali. Tunawaambiaje?
Unajua mwandishi, kabla wakati tunaanza nilikuambia kwamba kuna wachambuzi wachawa ambao wanategemea mpaka kulipiwa kodi za nyumba.
Bole
Ni wachawa hao ndio wanaiongelea, wanaisifu na kuibonda Simba. Lakini leo Tanzania hata huyu utopolo wanajua kwamba Simba iko kwenye stage gani. Sasa walikimbia mbuzi, sio? Tunawaletea ng'ombe sasa wakimbie.
kilo moja.
Na wazee wafupi na warefu wote tunawaletea.
Hiyo taa yako mwanangu, kama dukani una jiwe la kilo moja, ukiweka hilo tu kilo moja tosha na
Mimi simlaumu. Unajua mwandishi, hamna binadamu anayekosea.
bado kuna miti hapo.
Kwa hiyo unajua siku unaweza ukaamka vizuri, siku ukaamka vibaya. Kwa hiyo yeye ndo
Daraja la
Pie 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 fie. Pie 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 fie.
dua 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 dua.
Pie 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 fie. Hii ndio Simba nilikuwa nawaambieni. Mchungaji alishasema kwamba Simba ataenda kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Hiyo dua ambayo anafanya.
Na bahati mbaya au bahati nzuri Simba katinga kwa kishindo. Leo ilikuwa ni kazi ya maombi tu. Hapa hata mpira wenyewe sikuona. Ilikuwa kazi ya kuiombea Simba Sports Club. Bahati mbaya au bahati nzuri Simba ametinga fainali. Hakuna mtu aliyepeleka Simba fainali. Aliyepeleka Simba fainali ni Mungu peke yake. Yeye ndio katupeleka fainali siku ya leo.
Unajua mwandishi,
Kwa sababu referee leo alikuwa na uwezo hata kukubali yale magoli. Lakini kilichotokea referee yale magoli alikataa yote. Kwa hiyo Simba alikuwa upande wetu, Mungu alikuwa upande wetu siku ya leo. Leo nimefurahi, huyu mzee alikuwa mpaka na pressure. Nikamwambia mzee usiwe na wasiwasi. Leo ni siku yetu. Mungu tushamsihi sana. Ndio maana hapa ilifikia dakika 45, mimi kwa kazi ni kuomba tu na kurudi. Nilishindwa kukaa. Maana nikasema nikaa jukumu la mwachia nani? Tumuombe Mungu ili Mungu atupe ushindi siku ya leo. Leo nikakumbuka falsafa za Brazil. Brazil wakifika hatua nusu finali, finali, wao kazi yao ni kuomba tu. Mazembe nao ni hivyo hivyo. Na sisi tumeiga, ndio maana tumefikia hapo tulipofikia.
mwandishi, kabla ya mpira Ndugu yangu nilionana naye.
Mpigieni Mungu makofi jamani. Tumefurahi sana. Simba, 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 Simba. Ulaya! Ulaya!
Unajua mwandishi, kabla ya mchezo kuanza, huyu ndugu yangu nilikuwa naye na nikamuuliza kwamba mchungaji, wewe maombi zako yanakubalika sana na mimi naamini sana hilo. Nikamuuliza kwamba leo vipi? Kanaambia kakangu, leo mimi wiki nzima nimefunga, wiki nzima amefunga, anaiombea Simba, ndio matunda yake tumeona. Kwa hiyo mchungaji, nakushukuru sana.
Mchungaji, katika hatua ya fainali mlikuwa mnazomewa sana mtaani.
Ni tulitaka tutengenezewe fedhea. Bahati mbaya, bahati nzuri, watu wakitaka kutengea fedhea, Mungu waga anatoa aibu. Sisi mpaka baadhi ya wachambuzi walitukataa watu wa Simba kwamba kwa Simba hii hatuioni ikienda robo finali. Wakatoka kutoka robo finali kusema kwa Simba hii hatuione ikienda nusu. Wakasema kwa Simba hii hatuione ikienda finali. Leo aibu ni ya kwao.
Wao wako wapi? Wao wako wapi mchungaji?
Nataka kesho tena waandike katika magazeti yao baadhi yao, na hao wachambuzi uchwara na waita baadhi yao. Wao waliosema kwamba Simba hawana uwezo wa kufika finali. Leo hii ni aibu ambayo imewapata. Hata hizo redio zao watu wanaosikiliza wataona watu ajabu, kwa sababu walitufezesha kwamba Simba haina uwezo wa kwenda finali.
Sasa mchungaji, samani, lakini hiyo kombe la ligi kuu tuachie.
Yeah. Ni tukishachukua kombe, tuna vitu viwili. Tukichukua kombe la shirikisho barani Afrika, kwanza mwaka kesho tunaenda kombe la dunia la vilabu.
Hiyo ya uhakika.
Sasa ile kombe la dunia la vilabu, ya kombe la dunia la vilabu.
Na hata kombe la mashindano ya Afrika tutashiriki. Ndio maana nasema hivi, tuachie hiyo ligi kuu na figisu vyao.
Ngoja nakuja hapo. Kombe la dunia la vilabu tutapangwa sisi na Arsenal, Bayern Munich from Tanzania. Si umeelewa mpaka hapo? Yaani ni makundi ambayo yatapangwa kwamba yale kombe la dunia la mabara. Kama la mabara kuna vilabu vimeongezwa ambavyo vinatokea Afrika. Kwa hiyo sisi na sisi tutaenda sisi na Berkane. Kama mimi na Berkane, sisi tutaenda naye. Wote hawa wawili. Kwa hiyo katika makundi watapanga Bayern Munich, Inter Milan, Liverpool, hapa chini Simba. Alafu huku sio Arsenal, sio nani, ni kombe la dunia.
Na wao
Kwa hiyo wao, sisi kwanza sio size yetu sasa hivi. Sisi tuongee nao.
kabisa kabisa.
Kama ni ligi tuko radhi tuwape.
Yaani wasiongee kabisa.
Na hata sio hilo.
Ligi tutawapa na pointi anazotaka tutawapa.
Wao nani mchungaji.
Mtumishi, waambie kabisa kwenye renki za FIFA mpaka sasa ukienda kuangalia kule Yanga hakuna hiyo timu. Hawaijui. Wewe fuatilia Yanga sasa, ukiingia kwenye mtandao Yanga uioni.
Sasa watakachofanya wao, wataweka siku ya masuruali. Siku ya mashati si wameshaweka. Sasa suruali na kaptura zitakuja.
Bado siku suruali.
Na boxer itakuja.
Ndio bado tuko katika majadiliano. Kama tutachukua na ubingwa, Yanga tutachia pointi na ligi wachukue tu. Sisi hatuna shida nayo.
Tuachie, ndio, hatuna shida nayo.
Sisi tushachukua sana na sisi tunataka kombe la shirikisho, kombe kubwa ambalo yataki.
Hatuna shida nayo. Hatutaki.
Ligi Kuu Tanzania Bara.
Tena hatutaki.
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 Ligi Kuu Tanzania Bara.
Hatutaki.
Wachukue.
Je?
Hatutaki.
Na nyie mmegoma.
Wachukue.
Wachukue.
Pointi wachukue tu pointi.
Waliogoma ni wao, lakini wachukue.
Wachukue tu. Sio saizi yetu tena.
Hata ife wachukue. CRDB wachukue.
Tutawafunga tu hiyo dabi. Na uko muungano wachukue.
Na la Mapinduzi wachukue.
Na kule muungano wachukue.
Yaani makombe yote wachukue.
Alafu sisi angalia kombe moja tu. Yaani sasa na vikombe vyao vyote walivyochukua na bado kombe letu linakuwa kubwa.
Sasa ndio maana yake.
Asante, Mungu awabariki.